Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi chetu hiki cha Pasaka ambacho tunatafakari kwa undani kabisa juu ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na maisha ni matukio. Tukio hili kubwa la imani yetu ya Kikristo ndilo ambalo linatuweka hivi tulivyo, kwamba tunakuja kila Jumapili na wenye bahati kila siku kusikiliza neno la Mungu, na baada ya kusikiliza neno la Mungu tunashiriki vile vile mkate wa uzima ambao Kristo Yesu alituachia. Na maneno haya mawili, neno la Mungu au meza ya neno la Mungu na meza ya Ekaristi Takatifu, vimedhihiri wazi katika Injili ya leo, Injili ya Luka sura ya 24 hiyo mstari wa 13 mpaka mstari huo wa 35. Katika kipindi hiki cha Pasaka, kanisa linapenda kutueleza na kutujulisha tukio hili la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna mbalimbali. Na injili zetu, injili nne, injili ya Mathayo, Marko pamoja Luka na Yohane, kila huyo anajaribu kutueleza tukio hili lilivyokuja. Mwanzo ni kabisa katika injili ya Mathayo na injili ya Marko tunaona akina mama, na hata injili ya Yohane, akina mama wanakwenda kaburini wakiwa na nia ya kutaka kuona tena mwili wa Yesu kwa mara nyingine. Labda alikuwa hakuridhika sana kama kweli huyu amezikwa na hataonekana tena, au alikuwa na tumaini lingine iliyokuwa linawasukuma kwamba labda inawezekana tukaweza kumbahatisha tena. Na wanapofika kaburini, tunaambiwa wengine wanakuta malaika wawili wamekaa humo kaburini wanang'ara, na jiwe lilishaviringishwa. Basi hiyo bila shaka iliwapa matumaini kwamba huenda wataweza kumwona au kujua amepelekwa wapi. Na kwa kweli mmoja wao Maria Magdalena anauliza mmoja aliyemkuta maeneo yale, akasema, kama ni wewe ambaye umemwondoa, basi utujulishe ulipomweka au walikomweka. Alikuwa na nia hiyo, na alikuwa na nia njema tu, lakini nini kiliwasukuma kurudirudi kule kaburini? Ni upendo waliokuwa nao, ni uswaiba waliokuwa nao na Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo maana wakawa wanarudi mara kwa mara katika maeneo yale kwa zamu mbalimbali, bila shaka si wote kwa mara moja. Lakini walipoona kwamba Yesu hayupo na wakageuka, wakaambiwa katika Injili ya Mathayo, wakaambia kwamba msimtafute mtu humu makaburini, ameshafufuka. Na wakaambiwa kwamba nenda mkawaeleze wanafunzi wake kuwa atawatangulia kwenda Galilaya, na huko ndiko watakakomkuta. Katika Injili ya Yohane tunaona anawatukia kwa pamoja wale waliokuwepo katika kile chumba cha karamu ya mwisho na kuambia amani iwe kwenu, siku ile ile, jioni ile ya siku ya ufufuko wake. Anawaambia amani iwe kwenu, nao wanamstaajabu. Kwanza wanaogopa kidhani kwamba ni mzuka fulani. Kia anarudia tena anasema amani iwe kwenu, na wanafurahi walipomuona Bwana. Na siku 8 baadaye Tomasi alikuwa hayupo. Basi Tomasi yule ambaye kwa jina jingine anajulikana kama Didymus, lakini Tomasi yule ambaye alikuwa na mashaka mara kwa mara katika mawasiliano na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anakuwa na wanafunzi wake. Kwa mfano, wakati walipopata habari kwamba Lazaro amefariki, yeye alimuuliza Yesu akasema, sasa kama amefariki basi twende tukamwone sisi sote. Lakini alipokuwa amemwambia kwamba amelala, ni huyo huyo alisema kama amelala kwa nini tuhangaike? Na alipoambiwa kwamba ni kwa kweli amekufa, anasema na sisi basi twende wote tukafe naye. Injili ya Yohane sura ya 11. Huyo huyo ndiye ambaye baadaye siku 8 baada ya kuwa amepewa habari za ndani kabisa, akipewa habari na wenzake, mitume wenzake, anasema nisipoona kwanza makovu yale yaliyo katika mikono yake na miguuni pake, na hata nikaweza kuweka kidole changu mahali pa misumari, sitoamini kamwe. Yote tunavyosoma tangu Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 19 na kuendelea. Na Yesu anatokea na yeye akiwepo, na salamu ya kwanza kabisa alielekeza kwa Tomaso, akamwambia, basi we Tomaso, hebu njoo ona kovu zangu, ona vile vile na mahali pa msumari ilipopita na nilipochoma ubavu. Usiwe asiyeamini tena, bali aaminie. Anakazia hilo. Na Tomaso tunaambiwa alianguka kifudifudi, akasema Bwana wangu na Mungu wangu. Akamwambia, ni kwa sababu umeona ndio maana unasadiki? Heri yao wale wanaosadiki pasipo kuona. Basi tunaona Yesu alitaka kwa nafasi mbalimbali kuwaimarisha na kuwathibitishia wanafunzi wake pamoja na wengine ambao walikuwa wameambatana na wanafunzi wake, lakini zaidi sana alikuwa anawaimarisha wale wanafunzi wake 11 tunaambiwa, ili baadaye waweze kuwa mashahidi mbele za watu kuhusu kilichokuwa kimetokea. Ndicho ambacho alikuwa anapenda kukazia, waimarike katika imani, katika mafundisho yale aliyokuwa amewaeleza kwamba anashuka kwenda Yerusalemu na huko atapata mateso mengi na kukataliwa na watu, kiasi kwamba watamfisha, lakini siku ya tatu angefufuka katika wafu. Na alikuwa akitokea katika ule mlima wa Tabori alipokuwa amegeuka sura. Natosha tu usome Injili ya Mathayo sura ya 17 na injili nyinginezo zinazozungumzia habari hizo. Lakini walikuwa hawaamini kwamba litatokea. Sasa alipokuwa anajionyesha kwao, alitaka kuwathibitishia kwamba kwa kweli kile ambacho walikuwa wakisadiki kimekuwa ndio ukweli. Na katika Injili ya leo tuliyosikia, Injili ya Luka, inasimulia kwa kirefu zaidi makutano ya Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka na wanafunzi wawili waliokuwa wametokea Yerusalemu. Wanaona kwamba sasa yule waliokuwa wanamtegemea kwamba ndiye angeikomboa Yerusalemu na udhalimu na serikali ya kikatili ya Kirumi, sasa matumaini yao hayo yalikuwa yamefifia, kama sio kuondoka kabisa, kwa sababu alikuwa ameuawa kikatili. Na katika mazungumzo yao safarini wakielekea Emau, gumzo lilikuwa ni tukio la kuuawa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na wanalizungumza kwa uchungu mkubwa, wakiliwazana na wakieleza ndoto zao, matarajio yao yalikuwa ni nini. Na huyu mtu anayeungana nao katika safari ile anawauliza, ni kitu gani kilichotokea mnachokizungumzia kwa huzuni hivi? Wanamwambia, wanasema, hivi wewe ni mgeni katika Yerusalemu kiasi kwamba hujui kilichotokea? Yule mtu mwema wa Nazareti alivyo hukumiwa kufa, na wewe huna habari juu ya tukio hilo. Yeye akasema, hivi ninyi hamkumbuki? Hamuunganishi mambo? Na akaanza kuwaeleza tangu Musa tunaambiwa na manabii, mafundisho yaliyosimamiwa na Musa katika Torati, mafundisho ambayo yalishuhudiwa na kufafanuliwa na manabii kwa nyakati mbalimbali kwamba Masia atakuja kutokea, lakini huyo atapata mateso mengi na kukataliwa na watu, lakini siku ya tatu angefufuka katika wafu. Sema hilo hamulielewi, hamulikumbuki? Na akaanza kuwaeleza moja baada ya jingine. Na taratibu alipokuwa amekaribia pale walipokuwa wakienda katika kijiji cha Emau, yeye anafanya kuendelea mbele. Na wao baada ya kusikia jinsi alivyokuwa amewaelewesha juu ya tukio zima na anaanza kurudishiwa matumaini, wakamwambia, akasema, kaa nasi Bwana, kwa sababu usiku unakuchwa. Ndio sasa ni jioni tu na usiku naingia, afadhali upumzike hapa. Na yeye akakubali, akaingia nyumbani, na wakaleta mkate wakaweka mbele yake, yeye akaubariki ule mkate. Mgeni analeta baraka nyumbani, wakaruhusu abariki ule mkate, na yeye akaumega akawagawia. Na mara alipowagawia ule mkate akatoweka mbele yao, hakuweza kumwona tena.
Lakini wakawa wamejawa na furaha kubwa iliyotokana na simulizi la neno alilowapatia walipokuwa njiani kuhusu Masia ambaye angepata mateso mengi na kukataliwa na watu na hata kuuawa, na kwamba siku ya tatu atafufuka katika wafu. Na wakagundua kwamba huyo alikuwa anaeleza habari zilizomhusu yeye mwenyewe. Hatuambiwi kwamba ule mkate waliula, lakini kinachoelezwa ni kwamba mara waliondoka wakarudi Yerusalemu, wakaende kujiunga na kundi walilokuwa wameliacha kule Yerusalemu, waende wawajulishe ndugu zao, mitume wenzao na wafuasi wa Kristo waliokuwa wamekaa pamoja na mitume katika kile chumba cha karamu ya mwisho. Na katika kuenenda kwao wanarudia tena taarifa, habari walizozisikia kwa yule mtu waliyefuatana naye njiani. Akasema hivi, mioyo yetu haikuwaka, haikujawa na furaha pale alipokuwa anachambua maandiko ambayo yalikuwa yanamhusu yeye mwenyewe. Na safari ile nadhani ilikuwa fupi zaidi, kwa sababu walikuwa wamejawa na furaha, wameondokewa na hofu, hawaogopi tena giza kama wakati ule walipokuwa wanakwenda Emau. Ikafika mahali wakamwambia hata yule mgeni aliyejiunga nao safarini asiendelee mbele kwa sababu ni giza tupu. Basi wakawa wameondolewa hofu ile, hawakuogopa usiku ule. Furaha ile ilikuwa kubwa hivi kwamba wakaondokewa na woga wote, wala hawakufikiria juu ya majambazi ambao wangekutana nao njiani, pengine wakawadhuru. Yote hiyo walijawa na ujasiri mkubwa, na walo liwe, twende tukawajulishe wenzetu habari hii njema tuliyoipokea kutoka kwa mtu aliyekuwa ameambatana na sisi. Na walipofika kule Yerusalemu katika chumba kile cha karamu ya mwisho ambapo mitume walikuwa wamekusanyika, wakawaambia, wakasema, karibuni jamani, mlipokuwa mpo basi bwana mkubwa alikuja hapa na alikuwa ameosha mtokea hata Petro. Na wao wenyewe wakawaeleza, akasema, mbona na sisi tumerudi kuwapa habari hizo? Kwa sababu tulipokuwa tunakwenda huko kijijini kwetu, basi aliambatana na sisi, na tulipofika kijijini tumeingia ndani ya nyumba tunatafuta chochote, basi yeye akabariki na kumega akatugawia, na tukamtambua katika kumega mkate. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya Kikristo na hasa Katoliki, tunapoadhimisha sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika ibada ya misa, sehemu ya kwanza tunasikiliza neno la Mungu linalotuimarisha, linalotubidisha, na baada ya pale tunahitimisha kwa kumega mkate, kwa kushiriki Ekaristi Takatifu, chakula cha njiani. Wengine tunaita komunio pamba. Hata wagonjwa wetu tunapokuwa nao majumbani, basi tunafanya bidii kutafuta padre atuletee komunio takatifu kwa ajili ya mgonjwa wetu, na pale tunaita Komunio pamba inamsindikiza mgonjwa katika safari yake. Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, inatusindikiza na sisi katika safari yetu ya kutafuta muungano kamili na Mwenyezi Mungu katika Kristo mfufuka aliyetuachia sakramenti hiyo, akituambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Ndio maana tuna katika ibada takatifu ya misa lazima tuhitimishe ibada yetu kwa kushiriki Ekaristi Takatifu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, atuimarishie imani yetu na tujaze matumaini tuweze kuendelea katika safari yetu ya kumtukuza na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, moja ya fundisho lake la mwisho mwisho kabisa ilikuwa ni adhimisho la Ekaristi Takatifu, akitualika na kutukumbusha umuhimu wa sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu katika fundisho aliloliita Kaa Nasi Bwana, akitafakari juu ya Kristo mfufuka na jinsi alivyotuachia hiyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya uzima wa kimungu. Ndiyo maana tunapenda sana kupokea Ekaristi Takatifu. Na ndiyo maana ubatizo tu hautoshi, na sakramenti nyinginezo tunazozipata katika kanisa hajijitoshelezi mpaka tuwe washirika wa Ekaristi Takatifu. Na sakramenti tatu za kwanza kabisa zinazotuingiza katika Ukristo ni ubatizo, komunio pamoja na sakramenti ya kipaimara. Ndiyo sakramenti ile ambayo katika somo la kwanza tungeweza kuona ikifanya kazi ndani ya Petro Mtume. Petro Mtume katika somo la kwanza tulilolisikia kutoka Matendo ya Mitume sura ya 2, anamwongelea juu ya Kristo huyo aliyekuwa ameuawa kikatili, Yesu wa Nazareti, na anawashutumu kwa ujasiri mkubwa wale waliosababisha kifo chake, wakiwa ni uongozi wa Kiyahudi, makuhani na washirika wake na washirika wao, ndio hao waliopitisha hukumu ya kumuua Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini anawathibitishia kwamba ni kweli aliuawa, ila huyo amefufuka katika wafu. Sisi ndugu zangu tuliopata sakramenti hiyo ya kipaimara, tunaalikwa kufuata ujasiri wa mitume ambao hawakuogopa kumshuhudia Kristo mfufuka mbele za watu pasipo kuhofu kwamba wao wenyewe wangaliweza kupata adhabu ya namna hiyo ikiwa wangeendelea na mahubiri na mafundisho yao kuhusu Kristo mfufuka. Nasi tunaalikwa kuwa mashahidi wa Kristo Yesu, tukidumu katika imani yetu kwa uthabiti wote, na tukijua kwamba katika kumshuhudia Kristo Yesu si kwamba kila wakati tutapigiwa makofi na kushangiliwa, lakini vile vile kuna ambao watachukizwa na mafundisho yetu, watachukizwa na namna zetu za kuishi na kuenenda, watatushutumu kwa namna mbalimbali na pengine hata kukataliwa na wale ambao walikuwa ni rafiki zetu, ni ndugu zetu, ni wenzetu, kwa sababu tu ya tofauti za imani tunayokuwa nayo Na wao. Lakini kama vile mitume walivyokuwa shupavu katika kuendelea kumshuhudia Kristo Yesu hata ikibidi wafe, kazi ambayo vile vile waliopokea imani walikubali kufa mashahidi kwa sababu ya imani waliokuwa nayo katika Kristo Yesu, akisema ni vema kumtii Mungu kuliko kuwatii wanadamu, hata kama wana mamlaka kiasi gani, wasiweze kutengwa na upendo walio nao kwa Kristo Yesu. Nasi tunapaswa kuishi na kuenenda katika njia hii. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie neema hiyo ya kuwa tayari kukaa na Kristo Yesu, tukimwalika akikaa ndani ya mioyo yetu, akituimarisha na kutuondolea hofu na mashaka ambayo yanaweza kutanda katika maisha yetu kwa sababu pengine ya kuogopa tu kupoteza urafiki na mashirikiano na watu ambao sio wa imani yetu, na hasa wale ambao pengine wanatusema vibaya kama Wakristo wa Katoliki. Tunapaswa kusimama kidete tukimshuhudia huyo Kristo mfufuka, na neema na amani iamue mioyoni mwenu. Asante.